Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mzigo uko nambari 1, nambari uno.
Kadogo kadogo utasema kapo shule, tumbo moyo namfungulia, yeah. Akamalikia si kama kapaka wanja, anawaka bila hata kujipamba.
Tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021, as you know, ilikuwa ni siku ya wapendanao duniani na ndio siku ambayo imezua mambo yote haya ambayo up to now yanaendelea mitandaoni na yana trendi sana mitandaoni. Ni sakata la RAYVANNY pamoja na PAULA. RAYVANNY siku ile aliachia wimbo usiokuwa rasmi, ilikuwa sio official song, ambao aliupa jina la Valentine na aliuimba maalum kabisa kwa ajili ya mpenzi wake ambaye anampenda, Valentine wake, barafu wa moyo wake, mwanamke ambaye anaugalagaza moyo wake, nyonga mkaliaini wake, mtunza siri wake na majina mengine ambayo unaweza kumuita mtu ambaye unampenda. So RAYVANNY akaachia wimbo unaoitwa Valentine, una dakika 1 na sekunde kama 24 hivi. So ni wimbo mfupi sana, na mwishoni akasema kwamba special for you baby I love you. So unaweza kuona kabisa ulikuwa ni wimbo maalum kabisa kwa ajili ya mpenzi wake ambaye anampenda, special for you baby I love you. Na watu wengi walitafsiri kwamba huenda kamwimbia PAULA mtoto wa KAJALA Frida, baada ya asubuhi yake kusambaa kwa video clip zikimuonyesha RAYVANNY akiwa na PAULA kwenye mapozi ambayo ni tata kidogo. Sasa hili swala limefika mbali sana right now, swala la PAULA pamoja na KAJALA. Na siku ya jana HARMONIZE alionekana kwenye kituo cha polisi. Inadaiwa hivyo kwamba alionekana kwenye kituo cha polisi na watu wengi kuhisi kwamba huenda amekwenda pale kupeleka mashtaka haya ya RAYVANNY kutoka kimapenzi na PAULA, lakini hakuna mahali ambapo RAYVANNY ametuambia kwamba anatoka kimapenzi na PAULA. Maajabu ni kwamba wimbo huo mfupi sana wa RAYVANNY ambao amemtungia mpenzi wake au alimtungia mpenzi wake siku hiyo ya Valentine, unashika nambari 1 kwenye mtandao wa YouTube kwenye ile YouTube Trending Tab nchini Tanzania, huku baadhi ya wasanii wengine ambao wametoa official song, nyimbo maalum kabisa na official zikiwa nyuma, lakini video clip hiyo fupi kabisa ambayo sio wimbo rasmi ukikamata nambari 1 kwenye mtandao wa YouTube. Du? Ebane, unashika nambari 1 ukiwa na jumla ya views au watazamaji 500,000 na ushe. So unakimbilia milioni wakati ni video clip tu hivi. Hawa ndo watu ambao wanajua vizuri kutumia fursa, hawatumii fursa kizembe. Tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine Day ndio imezua mambo yote haya ambayo yanaendelea mitandaoni sasa hivi. Nikiangalia nambari 3 anakamata RAYVANNY tena. Nambari 2 sio ngoma, nambari 2 ipo habari tu ya mpira. Nambari 3 anakamata RAYVANNY pia na ngoma yake ya Kiuno, so ametawala YouTube right now. Nambari 4 inakamata Leo Leo ya kwake Nandy akiwa na Koffi Olomide. Nambari 5 inakamata Sukari ya Zuchu, still inafanya vizuri sana. Nambari 6 ni Far Away ya kwake Lava Lava akiwa na Diamond Platnumz. Huko nambari 7 ni ngoma ya HARMONIZE, ngoma ambayo amepigia promo kwa muda mrefu kidogo, anaizungumzia All Night akiwa na Angela. So nambari 1 anakamata RAYVANNY, ni kitu ambacho kimewastajabisha watu wengi sana. Cause sio ngoma rasmi, sio official song na ni wimbo mfupi sana, una dakika 1 na sekunde 24. Watu wengi baada ya kusikiliza mashairi yanayopatikana ndani ya huo wimbo wametafsiri kwamba huenda atakuwa amemwimbia mtoto wa KAJALA Frida, namzungumzia PAULA. Kuna mahali anasema moyo wake wa thamani amenipa bure, mtoto shepu kaitupa kule, sio wa zamani, 2000 mule mule, kadogo kadogo utasema kapo shule. Kumbe akapo shule RAYVANNY au? Moyo namfungulia yeye akawe malikia mwenyewe, sura hadi tabia kanilewesha, acha nilewe. Nyusi kama kapaka wanja, anawaka bila hata kujipamba, ana uzungu chembe chembe za Mwanza, nitatoa mahari kwa mzee Masanja. So baada ya watu kuona mashairi ya ngoma hiyo wakapiga mstari kwamba huenda atakuwa amemwimbia mtoto wa KAJALA Frida, namzungumzia PAULA. Mambo yanazidi kuwa mambo, ila habari kubwa ambayo nilihitaji kujuza ni hiyo kwamba video ambayo sio rasmi ya wimbo huo wa Valentine wa kwake Rayvanny unakamata nambari 1 kwenye mtandao wa YouTube, kwenye ile YouTube Trending Tab nchini Tanzania. Na Kenya pia inafanya vizuri, Uganda inafanya vizuri na nchi nyingine kadha wa kadha.
Ila picha cheko naziona lips, hapendagi pombe, moyo namfungulia, yeah.
YouTube right now imekuwa ya Rayvanny. Rayvanny kidogo naona ame take over. Hebu nisome maoni ya watu wawili watatu nione wao walihisi ni nani hasa anaimbiwa kwenye huo wimbo wa Valentine wa kwake Rayvanny Vanny Boy aliotunga rasmi na kumuimbia nyonga mkalieni wake, mtunza siri wake, mgalagaza moyo wake na majina mengineyo. Tuanze na huyo anaitwa Peter Kimpalamba akasema kwamba noted, special for me someone wherever she is, nice to have this song, one of the bestest from Rayvanny. Anaitwa Moshi Movies akasema Paula Kajala only wa Mbeya ndo ataelewa hapa. Anaitwa Yuhoma akasema kwamba tunakubaliana kutengenezea wimbo sanamu pale Mwanjelwa wa Mbeya. Anataka kutengenezea wimbo huo wa Rayvanny sanamu kule Mwanjelwa wa Mbeya. Anaitwa Mbeya Conscious akasema kwamba sijui sisi tulio single sura zetu tutaziweka wapi leo, tuoneni huruma jamani. Anaitwa Sera anasema kwamba kama umeelewa hii song kaimbiwa Paula Kajala, gonga like hapa. Anaitwa Kawazia na anasema kwamba the young girl Paula is extremely beautiful, you deserve each other, love from Uganda. Anaitwa Mili anasema kwamba hapendagi pombe, ni keki na chipsi, my Valentine baby. Anasema anaitwa Vera Waithaka anasema kwamba special dedication kwa wenye wote hawana the better half, salute to this song, at least nimepata nguvu ya kuandika after kusikiliza this beautiful song, my favorite artist Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny bado anaendelea kuwa msanii pendwa kwa watu wengi sana na ni mtunzi mzuri wa ngoma hizi au nyimbo hizi za mapenzi. Nimekuambia kwamba siku ile ya Valentine imezua mambo mengi haya ambayo sasa hivi tunayaona kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa ni sakata hili la Paula pamoja na Rayvanny baada ya Rayvanny kudaiwa kutembea na Paula. Sheria itambana Rayvanny endapo Rayvanny itathibitika, lakini sio kwa hizi video. Kama kuna uthibitisho mwingine, hizi video sidhani kama unaweza kuwa uthibitisho tosha wa kumfunga au kumfanya Rayvanny aonekane kwamba alikuwa anatembea au ana mahusiano ya kimapenzi na Paula. Labda kama kuwepo kuna vithibitisho vingine ndio vinaweza vikamfunga Rayvanny au vikamfanya Rayvanny aonekane alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Paula. Lakini hizi video ambazo zilipostiwa na baadaye zikafutwa ni video za kawaida sana, haziwezi kuwa ushahidi tosha wa kumfanya Rayvanny aonekane kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Paula. Kwa hakuna mahali ambapo amesema ana mahusiano ya kimapenzi na Paula alilithibitisha hilo. Yeye aliposti, wataalamu wa mambo ndo wakajiongeza wakaenda mbali zaidi. Ila ndo hivyo tunaambiwa kwamba kuna video zilimuonyesha Harmonize akiwa polisi na inadaiwa kwamba alienda kule kwa mambo hayo ya Rayvanny na Paula, lakini pia hakwenda mwenyewe, aliongozana na mama yake Paula ambaye ni Kajala Frida. Tuendelee kusubiria tuone which is which. Kitu ambacho nilihitaji kukujuza ndo hicho. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.